Kutana na hii inayomhusu msanii wa Bongo Flava kutoka WCB DVOICE ambaye ametoa onyo kwa watu wote ambao wamekuwa wakishusha ngoma zake tangu aachie albamu yake ya kwanza ya Swahili Kid. We all know Swahili Kid ni among album ambazo zimefanya poa sana mwaka huu hapa na ni miongoni mwa album bora tano ambazo zimekimbiza sana Tanzania kipande hiki hapa cha Boomplay, si ndivyo? Sasa ambavyo DVOICE amedai kuwa atakayebainika atalipishwa gharama ambazo hajawahi kulipishwa. Ameandika ujumbe huu kwenye Instagram page yake akisema kwamba nilitamani watu wajue muziki ni kazi yangu ambayo mimi binafsi naiheshimu na sababu imeshikilia nafasi kubwa ya maisha yangu. Kinapotokea kikundi cha wapuuzi wachache wakashikana masikio na kuanza kushusha nyimbo zangu bila kigezo maalum wala sababu ya msingi, hii inakuwa haisound good. Hii ni mara ya pili kwenye albamu yangu mnashusha nyimbo zangu mbili, nikazipambania zikarudi. Hii kwa sasa hivi nikikugundua utalipa gharama ambazo haujawahi kulipishwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo DVOICE ametuachia ujumbe huu kuwapa onyo wale ambao wanacheza na nyimbo zake kwenye platform mbalimbali kwa kuzishusha, si ndivyo? Sasa hata hivyo, DVOICE ambaye ameachia video ya ngoma yake T-shirt Yangu bado hajaweka wazi ni ngoma gani ambayo imeshushwa kwa mara ya pili katika chaneli yake ya YouTube. Sasa onyo hili hapa, alafu unaweza ukaangalia namna gani ambavyo watu wanacheza na kazi za watu. Hii ni kumaanisha kwamba watu hawachukulii mziki kama sehemu ambayo watu wanategemea kupata chakula, kulisha familia na kuendesha mambo mengine yakaendelea, si ndivyo? So kwa DVOICE ametoa onyo hilo hapo kwamba kwa yote atakayecheza na kushusha ngoma zake kwenye different platforms, basi this time around atalipishwa kiasi ambacho hajawahi kulipishwa. For the first time walishusha ngoma kwenye albamu yake ya Swahili Kid na akahangaika na kurudisha, lakini this time around amesema ngoma mbili zimeshushwa mpaka sasa hivi hazijafahamika ni ngoma gani. Waendelea kustick na sisi CFM Tanzania kwa sababu ndio kitovu mama cha infos na stories za hapa Bongo. Kaa hapa kwa ajili ya stories zote, umetisha.